Ya 9 aya ya 24. Dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Yeye hufunika nyuso za waamuzi wake, kama si yeye ni nani basi? Dunia imetiwa mikononi mwa watu waovu, na waamuzi wanaoshughulika katika masuala ya kutatua na kutoa mwelekeo wa jamii ya dunia wamefunikwa nyuso zao na watu waovu. Lakini pia tujue kwamba wale ambao wana jitihada ya kuwa watu wema hawana ushirikiano na watashughulikiwa mmoja baada ya mwingine, huku wakiwa wanatazama bila kusaidiana. Kwa sababu hiyo, kuna uwezekano wa watu wengi sana kupotea mwishoni hapa kuliko kule mwanzo. Ni nini tufanye? Tuzingatie sana somo tulilotoka kupata. Tumia nguvu ulio nayo ambayo ni Yesu Kristo aliyeahidi kuwa pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Ni kinga yetu inayoweza kumfanya shetani asipate nafasi ya kuingia mpaka Mungu awe ameruhusu. Yohana Mbatizaji alipomaliza kazi yake alikamatwa akaenda gerezani. Paulo alipomaliza kazi yake alikamatwa akauawa Roma. Petro pia alipomaliza kazi yake alikamatwa. Kwa hiyo bila kumaliza kazi hakuna anayeweza kukugusa. Yohana majaribio ya kumuua yalifanyika mengi, wakamupika kwenye mafuta ikashindikana, wakatumia upanga ikashindikana, wakafanya kila namna ikashindikana, wakaamua kuenda kumtupa kwenye gereza la watu sugu, wakampeleka Patmo.
Patmos is a small Greek island in the Aegean Sea, about 13 miles in size. It's a rocky, volcanic island with a coastline shaped like a seahorse.
Wakamtelekeza afie huko, lakini haikuwezekana kwa sababu kazi yake ilikuwa bado. Akiwa Patmo anatuandikia kitabu cha Ufunuo kinachobeba mambo muhimu yanayohusu kufunga historia ya dunia. Jina langu ni Cyprian, tuandamane wote kuangalia ni nini Mungu ametuwekea. Unabii huu umebeba ujumbe kwa makundi yafuatayo. Moja, viongozi wa mataifa. Hatuna namna nyingine ya kuwafikia viongozi wakuu wa mataifa kwa sababu hatuna hadhi kama hizo za kwenda katika ofisi zao. Lakini wengi watapotea kwa sababu hawana nafasi ya kuhubiriwa na hawana nafasi ya kusoma vitabu vinavyohusu mambo ya kiroho. Na waliokabidhiwa Injili ni watu wa kawaida, wavuvi wa samaki katika ziwa Galilaya, ambao Herode hawezi kuwaita kuonana nao kwa sababu hadhi ya Herode na hadhi ya kina Petro na Yohana ya wavuvi wa samaki viko tofauti. Sasa hao ndio wamekabidhiwa Injili na ndio wamekabidhiwa habari za kuja kwa Yesu. Mwisho wa dunia utahubiriwa na watu walio wadhaifu, sauti ya mtu aliye nyikani. Sasa maraisi, kuna ujumbe wao katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17 na sura ya 11 ambayo tutaanza msingi wake leo kuangalia mfululizo wa lecture 10 zitakazohusu matukio muhimu ya kufunga historia ya dunia yaliyofunuliwa humu, ambayo marais wote duniani watahusika kuyafanya. Moja, mbili, wakuu wote wa majeshi, vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi. Usiangalie heshima ulio nayo leo, usiangalie wanaokupigia makofi, Usiangalie magari unayotembelea na nyumba unayokaa, havitakusaidia hivyo vitu. Kuna siku maisha yako yatakuwa mbali na hivyo vitu. Roho yako ni ya thamani sana kuliko vyeo vyote ulivyo navyo. Maisha yako ni bora kuliko kiwango cha elimu na mshahara unaopata. Wanaokupigia makofi leo hawakupigii kwa sababu wanakuheshimu, wanakupigia kwa sababu wana hofu na wewe unaweza kuwafanyia ubaya kwa sababu nafasi unayo. Sasa usifurahi kwa hayo makofi. Unabii wa Ufunuo 17 na 11 una jumbe nzito zinazohusu matukio muhimu ambayo wakuu wa majeshi pamoja na marais, majenerali, wakuu wa vituo, wakuu wa magereza, wa vyombo vyote vya dola na ulinzi mutahusika kutekeleza. Kwa hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, asiye na hadhi yoyote, kuwatahadharisha wenye hadhi. Sitaki mimi kuwa adui yako, na wala sitafuti jitihada kama hiyo, na wala sina faida yoyote katika hayo, ila nina jukumu hili kupata ujumbe huu moyoni mwako ukufikie, uelewe hivyo. Ukiamua kuwa adui yangu wewe, mimi sikuzuili. Namba mbili. Namba tatu. Namba tatu ni viongozi wa dini walioongoza Yesu kuhukumiwa pale. Hawakuwa watu wa kawaida masikini hohehahe, walikuwa viongozi wa dini. Na viongozi wa dini wamekuwa na urafiki mkubwa, huwa wana urafiki mkubwa na serikali. Sasa katika urafiki huu, wakati wa Kristo ulidhihirisha tu na daima umedhihirisha ukatili mkubwa dhidi ya watu wadhaifu, wanyonge waliomwamini Yesu. Hao nao katika matukio nabii huu tunaokwenda kuangalia, viongozi wa dini wengi watapeleka watu jehanamu. Najua wakati Yesu pia anahukumiwa, viongozi wa dini waliongoza mkutano mkubwa wa watu kumkataa Yesu na kusema kwamba damu yake iwe juu yetu na hata juu ya watoto wetu. Hiyo kauli walioitamka ni viongozi wa dini, na wakahamasisha waumini wote waikubali. Ujumbe huu wa Ufunuo una maonyo mazito kwa viongozi wa dini. Ukikufikia usigeuze shingo yako. Ukitaka kuwa adui na mimi, Yesu hana desturi hiyo wala watu wa Mungu, lakini hauzuiliwi. Hiyo namba tatu. Namba nne, wanasiasa. Kuna hali nyingi sasa hivi zinatokea, mabadiliko ya katiba yanadaiwa, vurugu za hapa na pale ziko zinaendelea, na mapambano yako mengi nyanja hii nyanja hii, na raia wanagawanyika, wanakwenda wengine kwa wengine huko katikati. Hapa kuna hatari, migongano ikawepo, na mataifa mengine yametumbukia katika migongano hiyo, tumeendelea kuona. Sasa maisha ni bora zaidi kuliko vitu, na ningependa ujumbe huu wa Ufunuo una maonyo mazito kwa wanasiasa wote, wanasiasa wote, hususan viongozi wa vyama na makatibu waenezi.
Ni upendo wa Mungu wa kiasi gani kutukumbuka sisi katika nyazifa zetu ambazo ni dhaifu kuliko ya kwake, kutuletea maonyo ya kututahadharisha tusiingie katika dhahama hii kuu iliyo mbele yetu. Ikiwezekana ni heri mtu akajiuzuru.